Karibu sana ndugu mtazamaji wa MBC TV popote pale ulipo, matumaini yangu ya kwamba wewe ni mzima wa afya na unakwenda kututazama siku ya leo. Ndugu mtazamaji, ambaye anaonekana mbele ya kamera ni Bernard Monepelelo ambaye ametembelea kanisa la Methodist ambalo linapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika tarafa la Fizi mjini Baraka. Hapa ndo makao makuu ya kanisa hili la Methodist. Ndugu mtazamaji, kuna mengi ambayo tutakwenda kuyazungumzia kufatana na kanisa hili, wachungaji pia wa Kristo na wote ambao watakwenda kushiriki katika kanisa hili la Methodist. Ndugu mtazamaji, hacha tu nikwambie mambo ni mazuri kwenye TV yetu ya MBC TV. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho wa video hii. Karibu sana.
Lakini wakati tutaimba wimbo, unapita karibu na ile chombo, unasema asante Mungu, ninakushukuru, na Bwana atakubariki sana. Semeni amen. Amen. Haleluya. Amen. Basi kipindi cha shukurani, wimbo, na tunatoa sadaka ya shukurani.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu, sifu Bwana daima.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunafika kipindi cha kumtolea Mungu sadaka. Mtoshe ile chombo pale, mutie vingine.
Wamama wote watatoa katika chombo hiki. Wamama pamoja na watoto wao wote wa kike. Yenu chubwa eyo benu bama. Tonga na bibyo yenu chubwa eyo. Wababa wote pamoja na wagarso wetu. Mwaka tangu 0 hadi 100 ni umu. Eno chubwa yalola ono linda ono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tusimame tuende na wimbo wa kutoa sadaka.
Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alinikomboa. Dhambi zangu na
Tukimbe bama tuinile Mungu.
Haleluya.
Wima tu, tusimame, tusimame tafadhali. Tumpatie Mungu wetu heshima. Basi tunamwalika mkuu wa jimbo la Itula afike hapa kwa ajili ya kuombea matoleo haya. Tuwe wima na tuwe kimya.
Mungu mwenye kuzidisha, Mungu mwenye kubariki, ewe Yesu Kristo Bwana wetu, ambao vikapu vya sadaka katika mikono yako tunavileta, endelea bariki kila mmoja wetu alinyosha mkono wake ili uendelee kumbariki na kumzidishia, na zaidi ya yote umuongezee siku na miaka, hata mahali anapotafutia Mungu papate kubarikiwa katika jina lako. Asubuhi ya leo Yesu Kristo, gusa kila mmoja wetu na umubariki katika wema wowote aliyotenda katika jina lako. Amen.
Basi tunafika kipindi kizuri. Leo kwaya iimbe. Vipindi vyao tutakuwa tunaingiza, lakini japokuwa vyombo vilibakia kule, lakini watumishi hawakubaki kule. Manake tuko wa korale tu sababu ya vyombo. Hata vyombo vibakie, lakini waimbaji wangekuwa hapa kanisani. Hii ni kitu ya kuuliza. Mungekuwa hapa kanisani. Tuwe kimya, tuwe na alembe tafadhali. Tuko katika ibada. Ninawasema sababu niko baba yao, mpaka lazima niseme ile, lakini ni neno langu na wao. Lakini sila ninyi wote nadhani. Nitasema na wao pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Nkembesha wane mwana. Utango tuwalo mulwembo alumatwa shina biyungo ika. Nini lono lusuku to nene Mungu wetu benu bawana. Wale watu wale mulala manganda basanga biki tu nale mu enga nibelekana. Lakini change tu mumine na Mungu ikolole mukate. Asemeni amen. Amen. Haleluya watumishi. Haleluya. Sauti na wale musa mara mashauri bibi ndio manga wali.
Haleluya. Amen. Tunaimba wimbo wa 100
Tokembe ba ma tokembe.
maneno moja. Mmoja wetu au.
Nadhani tulisema nyimbo mbili. Sasa tutaimba wimbo wa kukaribisha mhubiri wetu. Ni huyu Silentanda wa Nemba. Na wakati tunaimba wimbo wa kukaribisha mhubiri, ni lazima kwanza tuinuke, tunyooshe miguu yetu. Tuimane tusukemba lwimbo lyungwa ikama. Sawa tu. Baba Mungu uliye juu ya mbingu zote, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tumewaleta wana wako ambao wamenyosha mikono kwa ajili ya kutoa sadaka kusaidia walio wako. Baba, bariki kila mmoja. Umeona jinsi wametoa. Wale ambao wametoa kipato cha kupungukiwa, uwazidishie, maana ukiwazidishia siku nyingine watatoa zaidi ya hapa. Na kuna wengine ambao wamekosa cha kutoa. Mungu uzidi kuwabariki nao ili nao wapate kukutolea watakapobarikiwa. Asante sababu tunajua kwamba mahali ambapo sadaka hiyo ilitoka utafanya, utawabariki na wapate kupata nyingine katika manyumba zao. Bariki hata kazi itakayotendeka kwa watumishi wako. Tunaomba ni kupitia jina la Yesu. Amen.
Mwalimu. Mchungaji, jambo.
Jambo.
Huenda watu ambao wanakwenda kututazama siku ya leo kwenye MBC TV wanataka wafahamu jina lako kwanza, unaitwa nani?
Kwa majina yangu ninaitwa Reverend Bukula Mwenebatu Umbilwa, mwangalizi mkuu wa paroasi ya Mshimbaki.
Tungetaka tufahamu kidogo zaidi kama vile historia, alafu tutakuja kuingia kiundani katika ibada ya tarehe ya leo ya Jumapili. Unaweza kutuambia historia ndogo zaidi kufuatana na kanisa hili la Methodist ambalo linapatikana hapa Mshimbaki?
Kanisa hili la Mshimbaki ni kanisa mama Methodiste yote nchini Kongo, na iliingia hapa ni miaka ya kutosha tuko hapa. Ni kanisa la kwanza la Kimethodisti huru nchini Kongo ambayo inazaa mabaraza ingine na majimbo ingine. Ni ile kanisa kama vile mzazi.
Na kufuatana na makanisa ambayo mmeshawahi kuzalisha, hivi mmeshaenea Jamhuri ya Kidemokrasia yote ya Kongo au vipi?
Demokrasia yote ya Kongo imekwisha enea. Tumezaa mabaraza, tumezaa majimbo hivi hivi hivi. Katika hii baraza yetu ya Sud Est tuko majimbo 12 na baraza haziwezi kukosa kuwa karibu 10 na zaidi mkominote yote sasa mzima.
Kwa upande huo, wewe kama vile mchungaji wa mahali hapa Mshimbaki, unajisikiaje zaidi sana kuona mmezalisha makanisa mengi zaidi?
Kuona tumezalisha makanisa mengi, tuna moyo wa shukurani, na kuna kazi zingine ambazo bado kutekelezwa vizuri. Sawa, hapa mwe paruasi yetu ya Mshimbaki tumejenga makanisa, lakini upepo umerusha kanisa karibu mbili zote zimeanguka, lakini tunaendelea kumuomba Mungu atufungulie milango, labda tunaweza kuweza kuyajenga kusudi tena isimame vizuri.
Kuna watu wengi sasa hivi wanatutazama kutoka nje ya nchi, pia hata ndani ya nchi. Wangetaka wafahamu kupitia makanisa hayo ambayo yanakwenda kubomoka zaidi, inafatana na nini na kipi ambacho unaweza kukiomba kwa watu ambao wanapatikana mbali wanakwenda kutusikiliza siku ya leo?
Hayo makanisa yetu imerushwa na upepo, tumekuwa tumekwisha maliza, tunatia milango, lakini upepo umekuja wakasi na ukaangusha, na mpaka hivi na matofali na manjanja yote kupasuka, yote iko chini. Mwenye anaweza kuwa na moyo wa rehema, wa upendo, anaweza akatusaidia, tunaweza kushukuru na kufurahi sana.
Kwa kadiri gisi wanavyosema, ndugu mtazamaji, wa $100, $200, $300 inaweza kuwa jambo la msingi la kusaidia kanisa la Methodiste kwa yale ambayo yalikwenda kuvunjika zaidi. Kwa kadiri gisi mnavyosikia wanavyoongea, wana matatizo makubwa ambayo inawakumba, ambayo iko juu ya uwezo wao, ijapokuwa wanasema Mungu anatenda, lakini pia tuangalie mifuko yetu sisi wanadamu. Itakuwa ni vema zaidi sana kusaidia makanisa haya na itakuwa inapendeza. Ibada la leo, unaweza kutuambia nini zaidi? Watu walikuwa ni wadogo na tuliona kanisa ni kubwa, hivyo hivyo hatukuona waimbaji kama vile wanakwaya kwa kadiri gisi wanavyosema, hatukuona vyombo. Imesababishwa na nini kwenye ibada ya siku ya leo? Na pia ilikuwa ni ibada ambayo ilibariki pia hata na vijana. Tulikuja kuona kuna vijana wawili walikwenda kuokoka kwenye ibada ya siku ya leo. Unaweza kutuambia nini?
Ibada la leo limekuwa chache kufuatia wamoja wameenda kukilio, na waimbaji waliacha ule wa vyombo vyetu buchache sana kwa mkutano wa Pentecoste. Ni kuko 12 kilometre hapa na kule Katanga. Sasa mpaka hivi tumekosa kuvileta, na njoo maana kwaye kuweza kuimba, lakini iko, lakini vyombo ni vichache. Na njoo maana wa kuimba na vyombo wameviacha pale Katanga, ndio maana viliweza kusababisha ile nani. Lakini kanisa tuko na Wakristo wengi na wengi wameshinda leo kuvilio vina tuanture sana hapa kwa siku ya leo. Ile ndio sababu ya Wakristo. Lakini niko na Wakristo 1926 wenye ninachunga hapa, 1926.
Nimesikia umesema sehemu, umezungumza kwamba vyombo vichache, labda ungetaka kufafanulia zaidi vyombo vichache kwenye njia gani zaidi?
Vyombo vichache vya uimbaji kama vile majenereta. Tuko na jenereta moja tu, na wakati ilibakia kule ilifunga mambo mengine sana kutumika kazi leo. Tungekuwa kama tuko na mbili ama tatu, ijapokuwa ile ingekuwa kule, lakini tungekamata ingine mara moja, ibada linasonga mbele vizuri.
Na basi unaweza kuambia watazamaji wetu nini kama vile mwisho mwisho zaidi?
Watazamaji wetu wenye kuwa na moyo mzuri, Kweli wanaweza kutukumbuka kwa pani hizi ambazo tuko nazo hapa nchini Kongo, kufuatana na magumu na vita na vingine imeweza kusababisha vitu vyote kuwa vigumu kwa kuvipata kwa urahisi sana. Kumbe tunaweza waomba watukumbuke kwa hizi zote shida tunazo hapa katika paroase ama kanisa letu la Mshimbaki, italeta utukufu wa Mungu na kwa wanadamu.
Ndugu mtazamaji, nitakuwa sina la ziada pamoja na mchungaji wa kanisa hili la Methodist ambayo inapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika tarafa la Fizi mjini Baraka. Kwa hiyo nitakuwa natoa shukrani zaidi sana kwa wewe mtazamaji ambao unakwenda kututazama mida kama na hii, na itakuwa baraka zaidi, na kwa kadiri jinsi ulivyosikia walisema msaada wako unaweza kuridhisha zaidi sana kusaidia makanisa ambayo wanakwenda kushiriki. Upepo umezuga zaidi katika mji wetu wa Baraka, na hivyo ikasababisha hata kwenye makanisa kubomoka, na hivyo hivyo hakusita kuongea kupitia msaada ambao mnaweza mkautoa, kwa sababu ya vyombo ni vichache katika kanisa. Kama leo tumekwenda kushuhudia waimbaji hawakuimba kwa sababu ya vyombo kuwa vichache. Hivyo hivyo tukiangalia ilikuwa ni baridi kemkem katika kanisa hili la Methodist, tena kanisa kubwa kwa kadiri gisi unavyoona ni kanisa kubwa na tena lina sehemu kubwa ambalo la watu, lakini bado vyombo ni vichache. Itakuwa ni vizuri ukiguswa na video hii, basi toa comment yako hapo chini, pia utupigie kwenye namba zetu hizo ambazo unakwenda kuziona hapo, itakuwa inaridhisha zaidi, na unatuambia unaweza kuwa na msaada gani kupitia kanisa hili la Methodist ambalo linapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafa la Fizi, katika mji wa Baraka. Ndugu mtazamaji wa MBC TV, mbele yangu utashangaa labda unaona nina vijana wengine katika kanisa hili la Methodist. Pia kila mmoja atakwenda kujitambulisha jina lake, anaitwa nani na ana kazi gani katika kanisa hili la Methodist ambalo tulikuja kushiriki katika mji wa Baraka, maeneo ya Mshimbaki. Kijana vipi?
Oh.
Jitambulishe basi.
Maki jina langu ni Hamis Bakari.
Hamisi Bakari. Tuna kijana mwingine hapa,
Ya Ilange Bya Ombe Michel.
Ilangibia Ombe Michel. Kijana na wewe?
Kwa majina naitwa Elia Meshaki Raymond.
Elia Mishak Raymond. Labda tutaanza kwa kijana ambaye yuko pembeni yangu hapa. Utuambie siku ya leo umepatikana katika kanisa la Methodiste Libre. Unaweza kutuambia nini?
Maana mie nimeshukuru Mungu sana. Maana rafiki yangu ndo amenipatia maneno ya Mungu sana. Kamoa na make nami ni shiriki bya kanisa. Akaniokoa si rafiki yangu fuata kumtumikia Mungu. Na
Yani wewe inaonekana kwamba haujawahi kuwa na kanisa katika dunia hii na tangu uzaliwe zaidi.
hapana.
Na siku ya leo umebahatika kuwa na kanisa ambalo linaitwa Methodist.
Ndiyo.
Lakini tukikuangalia bado upo katika ile hali, unajua mtu akiokolewa waga anakuja safi, lakini tukiangalia nywele, jinsi ulivyoingia kanisani, labda ulikuwa bado hujaandaliwa zaidi kwa kuokoka siku ya leo.
Maana nimeshukuru Mungu ameniokoa salama.
Na sasa hivi unaanza kabisa, umebadilika kabisa.
Ndiyo.
Maana tunajua vijana wa Kristo zaidi ni wale ambao wanaishi kwenye maisha matakatifu na wanajihisi kuwa vizuri katika Kristo. Unafikiria kwamba hizo nywele zako utazikata? Maana vijana tunawajua ukiishi na nywele zako kuzikata inakuwa ni magumu. Maisha yale ya mtaani mtaani ni vigumu kuacha. Hivi unafikiria wewe utaacha kweli?
Maana mie maana siyajua hata kabisa.
Haujajua kama utaacha.
Ndiyo.
Yaani inaonekana kama vile haujaokoka ndugu yangu. Maana anayepatikana mbele ya Yesu Kristo ni msafi, ndo anasema kwa nywele, kwa ndani, kwa nje.
Maana kumfuata Mungu mtaacha.
Utaacha vyote hivyo, utakata vyote, utabadilika.
Ndiyo.
Asante, tuna kijana huyu hapa naye atatuambia, maana inaonekana kwamba ni kijana ambaye alileta vijana hawa katika kanisa la Methodist na kama vile aliwaokoa yeye. Kijana, unaweza kutuambia mawili matatu kufuatana na jambo ambalo ulikwenda kulifanya kwa vijana hawa wawili, na uliwakuta wapi zaidi?
Merci. Hawa kwanza nitasema ni wa rafiki zangu sana. Ya, nitasema ni wa rafiki zangu sana na vijana hawa niliwaokoa kupitia njia ya Kikristo kweli. Ndiyo, niliongea nao tukaelewana, siku fulani tunapasha tuende kanisani dimanche. Merci pale tukaongea hadi leo tunafika tunaongea. Nashukuru Mungu kwanza tumefika salama. Ndiyo.
Na mlitokea wapi?
Tunatokea Mwandega 3 kartia 3 pale.
Mwandiga ya tatu. Sasa unafikiria kuwaleta kwenye kanisa tu na ndo kuwaokoa ndugu yangu?
Hapana, na mashauri nayo pia ya mzuri ninafaa kwa wanadamu, ndio na kwa rafiki pia.
Unaweza kuambia vijana wengine nini ambao bado hawajakubaliana na jambo hili ambao ulikwenda kuwaokoa vijana kama hawa, kuwatoa katika shimo na kuwainua waonekane na Yesu Kristo?
Ndio wa vijana wengine naweza ambia Uko munjia fulani unapashwa uingie munjia ya Kikristo kweli. Ndio, utoke munjia uingie munjia ya Kikristo. Merci.
Hivi kabisa unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako?
Mimi kweli namwamini Yesu Kristo, na ndio maana niko natoa mwingine mwenye ako munjia fulani mbaya ingia munjia ya Kikristo.
Unaweza kutuambia vitabu viwili tu vya Agano la Kale katika Biblia?
Vitabu viwili
Vya Agano la Kale.
Vya Agano la Kale.
Ya, kuna Agano Jipya na Agano la Kale. Unatuambia tu vitabu viwili vya Agano la Kale.
Hata siwezi fahamu.
Yaani hausomaki Biblia ndugu yangu?
Ndio, mimi Biblia sijawahi kuicho kipindi cha Biblia.
Haujafikia huko kabisa. Kijana, na wewe unaweza kuwa na neno ya kuongea, maana na wewe uliokolewa na mkapewa vitabu kabisa ili muende kuvisoma. Na unaweza kutuambia nini kwa kuokoka kwako katika kanisa hili la Methodist?
Ya, mimi ninaweza nikamshukuru Mungu kwa kweli, sababu Mungu ndiye muwezo wa yote. Tumekuja hivi tu, ilikuwa tu ni ghafla.
Yeah.
Sababu Mungu anapokuwa mtu sio eti ajipange kwanza.
Yeah.
Roho tu wa Mungu anaweza akakushukia hata kama unatoka hata chooni, hata hata shambani, unaenda tu mara moja.
shambani,
Ndio nimemshukuru Mungu sana. Na huyu mwenzangu hapa amejikaza pia, Mungu amepitia ndani yake. Na ndio maana tumekuja tu leo tukuje ingia, na siku zote tutakuwa tunaingia sababu tumeshaokolewa katika Kristo.
Hivi unafikiria kabisa una uaminifu wa kuokoka kabisa katika kanisa na ukaanze shughuli za kanisa ukazifanya?
Ndio, ninaweza nikazifanya kadiri watakavyonipangia. Ninaweza nikazifanya.
Unapatikana Mwandiga sehemu gani pale Mwandiga?
Mimi napatikana Mwandiga ya 3 kartia ya pili.
Basi ndugu mtazamaji, kwa kadiri gisi nilivyokuambia ni vijana ambao walikwenda kuokoka, walikuwa wawili. Ni kijana huyu hapa ambaye ulikwenda kumuona hapa ambaye ana kitabu mkononi, na mwingine huyu ambaye ana kitabu mkononi. Ndio vijana waliyekwenda kuokoka siku ya leo kwenye kanisa ya Methodist hapa Mshimbake, na aliyewaleta ni kijana huyu hapa ambaye aliwaona kabisa wakiwa ndani ya shimo na kuwaleta katika kanisa wapate kuwa na utukufu na Roho Mtakatifu aendelee kutumika ndani yao. Basi ndugu mtazamaji, acha niseme tu sina la ziada nao, tuacheache imradi labda mwende mkaombe Mungu. Unajua ni muda sasa hivi unaenda sasa kumshukuru Mungu hata kitandani, si ndio? Basi itakuwa ni vema zaidi sana. Tunawashukuru, na hii ni MBC TV inawashukuru pia kwa hatua ambao mlikwenda kuyafanya zaidi katika kanisa hili la Methodist. Tunawashukuru sana.
Asante sana.
Ndugu mtazamaji wa MBC TV, natumaini kabisa tulikuwa ndani ya kanisa na ndo hivi, acha nikwambie tumetoka na ndo hivyo tumemaliza muda kama na huu, ndugu mtazamaji, kuona gisi wa Kristo wanavyotoka. Kwa hiyo ulisikiliza mengi zaidi katika kanisa hili la Methodist, na hivyo unaweza kuwa na comment yoyote ambayo unaweza kwenda kuitoa kwenye channel yetu hapo chini, itakuwa na vizuri zaidi sana. Na pia usikose kuita namba hizi kupitia WhatsApp, ndugu mtazamaji, itakuwa inapendeza zaidi. Ndio hivyo tumekwenda kumaliza. Mlikuwa nami mwanzo wa video hii, ambaye uko mbele ya kamera ni Bernard Monepelelo. Ukisema tu Bernard utakuwa bado hujakosea. Kwa hiyo acha nikwambie tu, endelea kufuata matangazo yetu, pia hata kuendelea kufuata video zetu kemkem zaidi ambazo utakwenda kuzipata. Sina la ziada, nikutakie tu mtazamo mwema wa MBC TV. Kila laheri, nasema chao.